Baba, kwa kweli mimi sipendi tabia yako ya kuweza kufanya haya mambo ya kishirikina. Baba, unajua ushirikina haujawahi kumsaidia mtu yoyote, na siku zote ushirikina umekuwa unafanya mtu anashindwa hata kuweza kuangalia watu wengine kwa kuona kwamba yaani kila mtu anamuona anatuona sisi kama ni watoto wa washirikina. Baba, kwa nini usiache huo ushirikina? Hautusaidii kitu chochote. Tuweze kuishi maisha mazuri. Si unaona dada sasa hivi ana pesa, anafanya mikazi mikubwa kama hii udaktari. Eti baba.
Yaani baba yako amekuja hapa, badala uanze kumwambia mjukuu wake anaendeleaje na nini, ushukuru hata baba yako alikuja kukuponya. Unafikiri bila huo ushirikina wewe yule mtoto angeweza kuishi vizuri wewe? Bila mimi kuja kufuatwa huko na kuja kuelezwa ni nini ambacho kinatakiwa kiendelee, unafikiri? Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja hapa kujua hali ya mjukuu wangu, na ninachotaka ni kuweza kumwona huyo mtoto niweze kujua anaendeleaje. Haiwezekani mimi babu yake Edward sijafanikiwa kumwona huyo mtoto. Hicho tu ndo nilichokuja kufanya hapa.
Baba, yaani huyo mtoto ambaye unataka kumwona, huyo mtoto sasa hivi ni mgonjwa, bado amewekewa mipira huku na kule, na madaktari hawataki mtu yoyote aweze kuingia. Hata mama yangu mkwe hajawahi kumuona, anayeweza kumuona ni mimi tu, tena kwa sababu natakiwa nimnyonyeshe. Baba, mtoto wanasema ukimshika hata na vimikono kidogo tu anaweza hata akapata wanasema vijidudu na akafa. Baba, he, huwezi kumuona.
Wao wanasema ni kama kina nani? Leta tukamfanyia mtoto mila na desturi za kwetu, utaona kama ataumwaumwa, atatoka hata huku alikowekewa mipira. Mtoto mdogo aliyezaliwa anawekeaje mipira? Sikumtesa mtoto huko. Sikiliza nikwambie Chiko, hebu zungumza na dada yako. Wewe unajua kabisa mimi kule nyumbani nina dawa, naweza nikampeleka huyo mtoto nikamfanyia dawa na akapona kabisa, akaendelea vizuri. Hii mambo yenu ya kufata vitu vya wazungu hivi, ndio maana huyo mtoto amechukua muda mrefu, mna kazi ya kuzungushana naye tu hapa, mnazungushana naye tu hapa, hamsikilizi watu wazima. Mwanangu, hivi tunavyozungumza, kwa kweli biashara imepamba moto. Nashukuru kwa kuweza kunipatia ule mtaji. Tunafanya vizuri katika biashara, kiasi kwamba ningelijua hili kipindi cha nyuma, ningekuwa nimelianza mwanzo kabisa. Unajua, wakati ulipokuwa unaniambia mama, tafuta kitu cha kufanya, nilikuwa sijafikiria kama unaweza ukafanya biashara na ukaingiza pesa nyingi sana. Lakini sasa hivi mwanangu, nimeanza kuyaona matunda, na kusema kweli nafurahia matunda hayo, kwa sababu kampuni inazidi kuwa kubwa, tunazidi kuajiri watu.
Mama, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo jinsi ninavyofurahi. Kwanza nafurahi umepata kitu cha kufanya, alafu pili nafurahia kwamba kampuni inakuwa. Inapokuwa inakuwa, maana yake ni kwamba na wewe mahitaji ya watu yanaongezeka zaidi. Unazidi kuajiri watu wengi, unaondoa watu ambao hawana ajira mtaani. Mama yangu, nikushukuru pia kwa kuwaza jambo hilo, kwa sababu sio rahisi kwa mtu kuweza kuwaza jambo kama hilo. Umefanya kitu chema sana.
Kusema la ukweli mwanangu, kweli najitahidi. Najitahidi kupambana ili angalau basi niweze kufika mbali zaidi, niweze kuja kuwa na vitu angalau kama kina Daudi. Angalia kina Daudi wanavyoishi maisha ya raha, angalia wanavyoishi kwa raha mustarehe. Ni kwa sababu gani? Waliweza kuvitafuta vile ambavyo wanavyovitumia ili viweze kuwapa faida. Mwanangu, kwa kweli nakushukuru zaidi ya sana. Umenitoa katika umaskini na nimeweza kuwasaidia na wenzangu kama nilivyokuambia.
Sio unajitahidi mama. Unajua hata mimi umenipa yani furaha, umenipa faraja kwamba mama yangu anaweza akapanga vitu na vitu vikawa. Mama, hujui ni kwa kiasi gani yani nilikuwa yani nilivyokuwa naumia. Unajua unapopanga kitu alafu kitu kisifanikiwe, ukawa kila wakati kitu unachotamani kukiona kinafika mbali alafu hakifiki, inakuwa inakuumiza kwa kweli, inakuwa inakufanya unajisikia vibaya, na wakati mwingine unawaza yani ni wapi ambapo ulipokosea.
Bwana Sebastian, nimekuita hapa kwa sababu mpenzi wangu alinieleza kuhusiana na swala lako, lakini tu sio kwa sababu ya swala lako. Nimekuita hapa kwa sababu nataka tuzungumze juu ya mke wangu kwanza, na sio mwingine ni Tami. Najua kwamba wewe na Tami mlikuwa na historia hapo awali, lakini nikukumbushe kwamba kwa sasa hivi mimi niko na Tami. Nataka umheshimu Tami kama mke wangu, mpenzi wangu.
na mama watoto wangu wa baadaye. Nakuelewa kabisa, lakini mimi na Tami, nilichokuja kukifanya ni kumwomba tu Tami aweze kunisaidia, kwa sababu sikuwa na mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia zaidi ya Tami. Lakini pia ni kwamba licha ya hayo yote, Tami naweza nikarudi kwake kila wakati, muda na wakati wote ninapotaka, kwa sababu ni mtu pekee ananisikiliza na kunijua vizuri. Naelewa hicho ambacho unachotaka kukisema, lakini unachotakiwa kutambua ni kwamba Tami na wewe kunatakiwa kuwe na mipaka fulani, na iwapo mtaheshimiana ni kwamba mambo marahisi yatakuwa pia kwa upande wangu. Na ninasema hayo kwa sababu sitaki kukuona ukiwa unamfuatafuata Tami. Najua kwamba bado unampenda Tami, lakini mimi nitakupatia kazi, nitakupa nafasi. Hiyo nafasi ukiiharibu, mimi na wewe itakuwa basi. Hapana bwana mkubwa, sio kwamba namhitaji Tami. Kiukweli ni kwamba nampenda Tami sana, na nilijua ni wapi ambapo nimekosea, lakini hiyo haimaanishi kwamba nikiwa na tatizo, changamoto, nisimkimbilie mtu ambaye naona kabisa anaweza kunisaidia. Nisamehe kama nitakuwa nimekosea, lakini pia nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia, kwa sababu kwangu ni nafasi ya kipekee kabisa.
Hivi Zamira, badala hata ya kuita wateja nione kwamba kuna kazi yoyote unafanya, hamna kitu chochote, umekaa hapo kila siku ukija unasema umeuza kidogo, biashara ni mbaya. Sikiliza nikwambie, kwa sasa mimi nimekaa na kufikiria, nataka nirudiane na Matthew, na kama nataka nirudiane na Matthew, Matthew hana kazi yoyote, yeye atakuja na kukaa hapa dukani, kwa sababu wewe nakuona hauko serious kabisa katika kukaa hapa dukani, yaani una mambo mengi sana, na wakati mwingine wateja wengine nasikia unawagombeza. Amina, Amina, mama, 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 mama. Yaani Amina unataka kunisaliti kwa sababu ya yule mzee ambaye aliyekuachaga? Yaani Amina, leo hii kweli unataka ukamchukua yule mzee baada ya kupata mafanikio akaduka, wakati mimi siku zote ndo tumekuwa tunaishi kwenye shida. Tunakaa kwenye umasikini, niko tu navumilia hapa na pale. Hujawahi kuniona hata siku moja nimekimbia, alafu leo hii unataka kwenda kumchukua yule babu? Amina jamani. Kwa nini unataka kufanya hivyo jamani? Unajua sio tabia nzuri hata kidogo. Yaani wewe sio wa kunipangia ni nini cha kufanya na nini cha kutokufanya, kwa sababu maisha yangu mimi nayajua mwenyewe. Na huyo Matthew ambaye unamzungumzia hapa, usisahau kwamba ni mume wangu. Nilimuingiza katika uchungu mkubwa sana, na nimejua makosa yangu, niko tayari kuweza kuyajutia makosa yangu. Lakini kama nataka kuwa na yeye, mimi na yeye tuweze kuwa na familia ama kuwa wanafamilia, ni lazima kila kitu changu kiwe naye ni cha kwake, kwa sababu hata mimi nilikula vya kwake. Yesu, he, mwanaume aminikagi Amina, atakuacha mdomo wazi. Yaani ukigaragara huko utanikumbuka Zamira mara mia. Kwa sababu mimi sijasema wateja wasije. Unajua kuna wateja wengine wanakuja hapa, wanakuja wanakopa, wanakuja wakiwa wanakimbia kimbia, unataka niwape hivi vitu. Sikiliza nikwambie Amina, mimi sijasema kwamba siwezi kuuza hili duka. Naweza vizuri tu Amina, tena nikapiga kelele kama mbweha, nikaruka huku na kule. Mimi sina shida yoyote. Lakini nashangaa kwa nini uniamini Amina?
Nikuuliza, unapiga kelele ya nini? Unampigia nani kelele hapa wewe mzee? Unafikiri una mtoto wako hapa? Unapiga kelele chakula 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 chakula. Mimi ni mke wako. Yaani mimi nimekaa kama mke wako, yaani unaniona kama vile naweza nikakupikia chakula wewe ukapata chakula chakula. Sikiliza nikwambie wewe mzee. Wakati ulipokuwa huko uraiani ukiwa unapumua hewa safi, ndipo ulikuwa unaweza ukapiga kelele kama mtoto mdogo huko na wakaweza kukusikiliza. Lakini ukiwa huko ndani, tambua kwamba wewe ni mfungwa. Tena mfungwa ambaye hutakiwi kufungua hata hiyo pua yako. Yaani nikiona hiyo pua imekaa kama sketi hivi, natamani nikuzabe kofi moja. Ninachotaka kujua ni kwamba mimi Mawazo nitatoka hapa lini? Kwa sababu nimeona watu wanatolewa kinyemela kinyemela, wanapita huku na kule. Mimi nitatoka lini? Hata mwanasheria sasa hivi haruhusiwi kuja kuniona. Ni makosa gani hayo ambayo mimi nimefanya? Wakati mwingine mnanipitisha na njaa, siwezi hata kula. Tokea asubuhi mimi nimekula, lakini wengine nimeona wanakimbizana na ugali hata na maharage. Mnataka kuniua huku gerezani? Siko tayari kabisa kuweza kufia huku gerezani. Nitaleta mwanasheria wangu na atawafunga wote.
Unataka kula chakula umekipika wewe? Umepika chakula wewe? Ama ni wale watoto uliokuwa unauza huko ndio wameleta chakula hapa? Sikiliza nikwambie mzee, tena wewe mzee una dhambi wewe kama kitu gani wewe? Silete upumbavu hapa. Yaani unataka kumletea afande Ave namletea ujinga hapa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuniletea mimi ujinga hapa. Tena usinipigie kelele na utakapo na njaa mpaka kesho nione ukiwa umekufa ama umetapika maini. Naleta ujinga ujinga tu hapa, watu unapeleka watu kama vile unapeleka mizoga, umshtaki nani? Hapa penyewe umeshashitakiwa na mashtaka yenyewe hayajaisha. Nahisi nyinyi mna ajenda zenu za siri ambazo mnataka kuzifanya juu yangu, na ngoja nikwambie afande, nimeimaki sura yako. Nitakapotoka hapa nitadili na wewe perpendicular. Hivi Mawazo, unataka kusema wewe unataka kwenda wapi? Yaani unanitishia afande? Aisa wewe mzee wewe. Tena usilete ujinga wako hapa, nitangata hilo mpua niteme huko.
Linda mwanangu, nilifanya makosa makubwa sana kwa mama yako mdogo, na sikujua kama makosa haya yangeweza hata kunidhulumu nafsi yangu, kwa sababu nimekuwa ni mtu nisiyekuwa na amani kutokana na kile ambacho kilichotokea. Linda mwanangu, unajua mdogo wangu aliniachia watoto wawili wakiwa wadogo sana. Yule mmoja nilishindwa kumlea kwa sababu ya hali ya maisha yangu ilivyokuwepo, nilimgawa. Na bahati nzuri leo nimekutana na yule mama, nilipomwambia nirudishie, anaonekana hataki, na sikumbuki hata yule mtoto anafananaje.
Ulimgawa? Mama, unawezaje kufanya kitu kama hicho? Unawezaje kumgawa mtoto wa mtu? Mama? Ina maana wewe uliwezaje kuwatenganisha Paula na ndugu yake? Ilikuwaje? Na walikuwa wamefatana, walikuwa ni mapacha? Kuna kitu hapo mimi sijakielewa vizuri. Hebu nielezee vizuri ni nini hicho ambacho unachojaribu kukisema mama, kwa sababu kwa kweli unanipa wakati mgumu, yaani hata kufikiria nashindwa.
Hapana mwanangu, hawakuwa mapacha. Hao watoto walikuwepo ni watoto wa baba wawili, yani baba tofauti. Na kiukweli nilikuwa sijui ni nini cha kufanya, kwa sababu walipishana mwaka mwaka tu. Ilikuwa inanipa ngumu mimi kuweza kuwalea. Unajua jinsi ambavyo maziwa, chakula cha watoto, yani ilikuwa ni tabu kwa kweli, na nilipata wakati mgumu. Usinihukumu na usinifikirie vibaya.
Mama mdogo alikuwa kiboko. Kiboko. Nimegundua tumerithi kwa nani? Mama. Yaani wanaume wawili tofauti, watoto wakapishana mwaka. Ama kweli hii ni kali ya mwaka. Huyo mama mdogo alikuwa hajielewi au hajitambui? Hakuona hata kama anaweza karibu watoto. Jamani, sijawahi kuona kweli. Bora hata ya sisi tunayoyapitia haya makubwa.
Mama yako mdogo alikuwa ni kama huyu ndugu yako Linda. Ndio maana kila wakati mwanangu huwa nawaambia mwachane na haya mambo ya kurukaruka na dunia. Mama yako mdogo mpaka leo hii sijui kama yuko hai, amekufa. Yaani alipowatelekeza hao watoto, huyu mmoja akiwa na mwaka mmoja na huyu mwingine akiwa na mwaka mmoja na miezi kadhaa, huyu mwingine alikuwa na kama miezi 6. Aliwaacha tu kitandani na kisha kuondoka. Sikuwahi kumuona tena.